Allah subhanahu wa ta'ala ameharamisha. Na uzito wa dhulma hii Mtume sallallahu alayhi wasallam anatueleza katika hadithi, dhulma siku ya Qiyama itakuwa ni dhulumat, itakuwa ni giza siku ya Qiyama. Dhulma itakuwa ni giza siku ya Qiyama. Inaweza kuwa dhulma umemnyang'anya mtu, kama vile ambavyo inapatikana katika jamii yetu. Dhulma inaweza kuwa kwamba umemwibia mtu. Dhulma inaweza kuwa kwamba kama vile tunafanya biashara, na biashara sisi mashaallah Waislamu ni tujarun kibar, kwamba sisi mashaallah ni wafanya biashara wakubwa. Lakini katika kufanya biashara hizi, kwa shughuli ambayo ninaifanya mimi, Allah amenijalia kuona dhulma ambazo zinapatikana baina ya wafanyi biashara. Kwa hivyo tuweze kukumbushana, tukizungumzia dhulma hizi tusiangalie serikali peke yake, wala tusiangalie wanasiasa peke yake, bali tujitizame hata sisi nafsi zetu, bali na